Mzee, uko vizuri?
Safi kabisa. Niko vizuri alhamdulillah.
Salamu kwa Wazanzibari zinasemaje?
Salamu kwa Zanzibar, ziko vizuri.
Au sio?
Nawasalimia eh.
Bana, dakika 90 zilikuwaje? Mmekuja kwa ajili ya kupata ushindi, mli defense sana, lakini set pieces unawapeleka nusu fainali kikosi cha Zimamoto. Nini ilikuwa ni target yenu na maelekezo ya benchi la ufundi?
Kwa kweli sisi kocha wetu alituambia nani Coastal Union ni timu ambayo ina uzoefu wa kucheza mpira. Kwa hiyo tusifuate mpira wao, tufuate maelekezo ambayo yeye atatupa. Kwa hiyo tumefuata maelekezo ya kocha na ndio kama tulivyokuwa tunacheza.
Ndio.
Coast tulikuwa tunawaachia mpira wanacheza muda mwingi, lakini sisi tulikuwa tunaziba maeneo na ndio maana tukafanikiwa baada ya kufuata maelekezo ya kocha.
Jana kikosi cha JKU kiliingia katika hatua ya nusu fainali, iliwachagiza vipi kikosi cha Zimamoto na mkahakikisha leo mnamuondoa tena Coastal Union kutoka bara, mnaingia tena visiwani nusu fainali?
Kwa kweli ilitupa morali kwa sababu ile timu yetu ya Zanzibar nayo kwa baada ya kuona wao wameingia katika nusu finali na sisi tukajenga ile ari ya kupambana na sisi tuweze kufanikiwa kuingia nusu finali.
Tiketi ya nusu fainali mmeipata sasa. Matarajio ya Wazanzibari wengi na mashabiki wa kikosi cha Zimamoto ni yapi?
Watarajie mazuri kwa sababu tumeanza vizuri, tutapambana mechi inayokuja kati ya kukutana naye kama ni Yanga, KVZ, wote sisi tunacheza naye kwa sababu ni timu kama timu nyingine tu.
Jana wakati mchezaji wa JKU, sikumbuki alikuwa anaitwa nani yule ambaye alikuwa acheza winga, alivyoshinda alishangilia kama Cristiano Ronaldo.
Never.
Na wewe umeshinda umeshangilia kama Cristiano Ronaldo. Kuna siri gani hapa katika hili?
Amna, tunamkubali tule mchezaji, ni mchezaji mzuri Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo nayo
Na wewe bao lako lina ujumbe gani?
ujumbe ndio huo, wakae wajue kama Zanzibar vipaji vipo.
Au si?
Ndio.
Nikushukuru sana mzee na safari njema nusu fainali.
Asante sana. Asante, asante.